Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa. Na leo hii tunakuletea kikosi ambacho Papa Zahera Bamutu Bakongo, mutu ya Kongo hii, mutu inayojua kujipenda, mutu inayojua kazi yake. Ni kwamba mpaka sasa kocha Mwinyi Zahera amekamilisha takribani usajili wa wachezaji wa kutosha ambao wanaunda first 11 ambayo yeye kama yeye Mwinyi Zahera alipopigiwa simu na wanavumbua TV kutoka aliko huko katika nchi ya Misri ambako yanafanyika mashindano ya AFCON, yani ya mataifa Afrika, ambayo pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashiriki, huku Mwinyi Zahera, Papa Mwinyi Zahera akiwa ndiye kocha msaidizi wa kikosi hicho. Vumbua TV iliongea na Mwinyi Zahera na aliweza kuwatajia kikosi chake cha maangamizi, yani first 11 ya kimataifa. Kama unavyojua Yanga ni ya kimataifa na imeamua kurudi katika level zake za kimataifa. Akianza anasema golini atakuwepo Faruk Shikaro. Faruk Shikaro huyu ni Mkenya na pia ametaja sifa zake kwamba ni mchezaji mrefu anayejua mark, anayejua kudaka, anayejua kudaka mipira ya mbali na ya karibu, kona, faulo hadi penalty anaweza kuzidaka huyu golikipa. Naam, akizungumzia katika wachezaji wengine watakao kuwepo katika kikosi chake kutakuwa na Isa Bigirimana Mnyarwanda huyu, pia Patrice Sibomana nao pia Mnyarwanda huyu. Akiongelea hawa wanacheza katika nafasi za viungo, yani kwamba mmoja anacheza kiungo ya kati, mmoja anacheza pia kiungo ya pembeni. Naam, hiki ndio kikosi kitakachokuwa cha maangamizi zaidi. Naam, akizidi kuongelea hilo anasema wachezaji wengine atakuwepo kama Saine Uriko, huyu ni Mnamibia. Hebu fikiria, kuna Mkenya, Wanyarwanda, Mnamibia, naam, watakuwepo na wengine watu wengi. Kuna Mzambia pia. Akimwongelea Mzambia anazungumza kabisa kwamba mbele kutakuwa na saini ya mchezaji ambaye kiukweli amekuwa kipenzi cha wanajangwani na ambaye wengi wametaka kumsikia kwamba atakuwepo katika kikosi cha Jangwani, sio mwingine huyu tunamzungumzia Ronald Kampamba, ataongoza kikosi cha maangamizi. Naam, akizidi kuwataja hao Mwinyi Zahera bila kutaja namba za wachezaji, ameweza kusema kabisa kwamba pia Ibrahim Ajibu Migomba ameweza kubakizwa katika kikosi cha Yanga, na hivyo basi kabisa kwamba wanajangwani waweze kuwa na matumaini ya kutosha kwamba Ibrahim Ajibu Migomba atakuwa miongoni mwa waongoza maangamizi wa timu hiyo ya Jangwani. Naam, akizidi kutaja kikosi chake Mwinyi Zahera amesema Fabrice Luamba Ngoma wako katika mazungumzo ya mwisho mwisho katika kuhakikisha anatia saini yake katika kikosi cha Jangwani. Huyu tunamjua, wazee wa Simba, wale wazee wa tano bila, yani wazee wa hamsa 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 walizozipata dhidi ya AS Vita. Nadhani wakisikia jina la Fabrice Luamba Ngoma mbio kama sio kile choo kidogo kinawakamata. Naam, baada ya kuonekana kabisa kwamba Fabrice Luamba Ngoma naye anaweza kawa ndani ya nyumba. Naam, alizidi kuzungumza hilo, anasema Jeni Maki Makusu anaweza akasaidiana na kina Ronald Kampamba pia Ibrahim Ajibu Migomba katika kuhakikisha kwamba wanapeleka dhahama na maangamizi ya kutosha katika vikosi vibovu watakavyokutana navyo, na aliweza kukitaja miongoni mwa vikosi vibovu ambavyo watakutana navyo msimu huu wa 2019 2020. Akasema timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam ijiandae kwa maangamizi ambayo kiukweli yatawapa dhahama. Naam, bila kusita Mwinyi Zahera alizidi kuongelea kabisa kwamba wachezaji wa ndani pia ambao ni wa kimataifa zaidi kama kina Ali Sonso, mchezaji huyu beki huyu kutoka timu ya Lipuli FC ya Iringa atakuwa miongoni mwa watu ambao wataongoza katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Pia kuacha kumtaja Abubakari Makame huyu kutoka mafunzo ya kutoka katika nchi ya Zanzibar, pia atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataongoza katika safu ya ulinzi na ushambuliaji, kwani anasema ni miongoni mwa wachezaji wanaojua kucheza namba nyingi uwanjani bila kubagua. Naam, akizidi kuongelea wachezaji anasema kikosi hicho kitaongozwa pia na wachezaji wengi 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 ambao wamecheza katika Yanga misimu mingi kama akina Faisal Salum Fei Toto, mtu mwenye sura ndogo ya kitoto lakini mziki wake ni wa kimtu utu uzima kiasi kwamba ukikabiliana naye we mwenyewe utashindwa. Akasema baba mwenye nyumba pia Patrick Yondani, Kevin Yondani, Kevin Patrick Yondani atakuwa miongoni mwa na anafikiria kumrudishia ukapteni Kevin Yondani. Kevin Yondani anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wakacheza kwa mafanikio makubwa katika timu ya Yanga. Na akusita kumuongelea pia Gadiel Michael kwamba naye atakuwa Miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuimarisha safu ya ulinzi ya timu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, sisi kama Wanavumbua TV kazi yetu kukuletea habari zote ambazo wewe unatakiwa uzipate. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.